Biti akasema hadithi yake ni sahihi, kumwagia maji upande ambaye amelala marehemu, sijui tuseme hivyo. Kwa hiyo tusiwe na mushkeli katika hili. Katika juzuu mbili za Mzee Albani, ukienda kwenye juzuu ya pili utakuta habari hizo kuhusiana na maji kumwagia kwenye kabri. Kwa hiyo tusiwe na mushkeli kuhusiana na maji, wala hakuna tabu kuhusiana na hilo. Lakini baada ya kumwagia maji tutachukua dakika chache tu kukumbushana, kwa sababu mashehe washazungumza kule mengi sana na tumechoka toka asubuhi. Niseme hivi, kuna anwani nyingi tumekuwa tukipita katika sehemu hizi. Anwani ya leo niseme hivi, kifo kinaweza kuwa kizuri na kifo kinaweza kuwa kibaya. Kinaweza kuwa kizuri vipi? Pale mtu atakapokufa akaacha mazungumzo ama historia nzuri. Huyu amekufa kifo kizuri, historia yake inasoma vizuri. Nakumbuka hata kiongozi mmoja alisema hadithi nzuri ya kusimuliwa kwa yule aliyekufa, uache hadithi nzuri watu waisimulie kuwa 1, 2, 3. Leo tunasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, kwa sababu wameacha hadithi nzuri. Sasa kifo kizuri ni kile mtu anakufa anaacha simulizi nzuri, lakini kifo kibaya ni yule anayekufa simulizi baya linabaki. Yawezekana kuna watu wamekufa, watu wakasema bora alivyokufa kwa sababu lilikuwa chawi, bora alivyokufa kwa sababu alikuwa ni fitna, bora alivyokufa kadha kadha. Hakuna hayo. Lakini wapo watu wanakufa wanasimulia, kila mtu analia. Mzee wetu aliyelala hapa, mashallah, alijaliwa kutoa ardhi. Leo thamani ya ardhi ukienda kuuza si chini ya milioni 2, tuseme hivyo.
Sallu ala nabi.
Lakini akaona milioni 2 aitoe kwa ajili ya watu wajenge msikiti waswalie. Hiyo ni hadithi nzuri, hadithi mbaya?
Hadithi nzuri.
Sasa wewe na mimi, hadithi yako ipi itakayobaki watu watasimulia? Ndugu zangu Waislamu, tuchukue hadithi moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alqayyisu man dana nafsahu wa amila ma ba'da almaut wal ajizu man atba nafsahu hawaa. Mtu mwenye akili nzuri ni yule anayeacha mazungumzo mazuri baada ya kufa kwake, watu wakadiskasi na wakasikitika kwa nini ameondoka. Lakini wewe unaondoka, watu hawana cha kukuzungumzia. We ni tafi, we ni maiti, we ni nani? Lazima hili tuliangalie kwa umakini, sio kwangu mimi naona nisikiliza. Sasa zichallenge akili zako kwa kuliangalia hili, ukaona ipo siku utaondoka kama alivyoondoka mzee wetu. Wapo waliotamani aendelee kuwepo, wapo waliotamani aondoke, lakini wapo wanaolia mpaka sasa hivi wanasema kwa nini kaondoka mzee wetu, bado angeendelea kuwa na sisi. Lakini wakati wake umefika, hakuna jinsi. Alale kitandani, atembee kama unavyotembea wewe. Wakati ukifika hapo hapo unapotembea utadondoka tu, na watu watasema alikuwa anatembea akadondoka. Wakipimwa presha ilikuwa imepanda sana. Iwe presha iwe mawazo, wakati umefanya nini?
Umefika.
Nimalizie nisiwachoshe mengi ya kuzungumza. Nimesema kufa kunaweza kukawa kuzuri na kunaweza kukawa. Ukichukua 28 mpaka 42 aya katika surati Naziati, Mwenyezi Mungu anasema amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya. Angalia mizania hizo, wasomi mpo hapa. Hizi mizania zimekuja nzito sana. Ukienda kwenye mausua atafasiri mijeledi 20, angalia mjeledi wa 20, peji hii wameitafsiri, kuna peji takriban 18 kwenye aya hizi mbili. Lazima mashehe mwende kusoma, muwe mnaangalia, tusikurupuke katika masuala ya dini. Anasema yoyote atakayefanya maovu alafu ikawa aogopi kuwa ipo siku atasimama kwenye kisimamo cha Mwenyezi Mungu, huyo mafiki yake ni motoni. Leo hapa mtu akikamatwa akaambiwa unaitwa Kitunda, ataanza kumwambia ndugu yake, bwana nipeleke bwana, sielewi nimeitiwa nini. Anayemwita ni mwanadamu mwenzi wake, lakini bado anaogopa, anaweza akafungwa mle, yeye anaogopa, bwana nipeleke. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Lakini hata ukifika mahakamani mbele ya hakimu mwanadamu mwenzi wako, unasimama kwa heshima na adabu. Lakini elewa, ipo siku nayo utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu yako ya Mwenyezi Mungu ili usimame wa vyema, lazima uiandae hapa. Kama hujaiandaa hapa ni tafi, hakuna chochote. Malenga anasema, nimalizie kwa maneno ya Malenga.
Anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharin khaba baniha. Hakuna nyumba nzuri mtu anaijenga ataenda kuishi baada ya kufa, ni ile aliyejenga hapa duniani. Kama nyumba yako umeijenga vibaya, hata hapo ukiondoka ukona kuelekea, pia nyumba yako itakuwa mbaya. Sio nyumba unayolala, bali ni nyumba ya matendo yako yatakokwenda kukusaidia hapa. Mzee wetu tunayo ya kumzungumzia, matendo aliyoyafanya kutoa ardhi. Amna vitu vyenye thamani duniani kama ardhi, lakini akatoa, na muombea Mwenyezi Mungu amlipe, na Mwenyezi Mungu atamlipa na atapata stahiki yake. Hilo halipingiki, lazima tufahamu hivyo. Sasa hicho alichokiandaa ni nyumba ambayo itakwenda kumsaidia. Sasa kama nyumba yako ni mbovu, lazima utaikuta huko. Ukifika tu hapo tayari mambo yanaanza. Hapa tulipo kuna malaika wanamsubiri huyu bwana na wanasikiliza haya anayazungumza mimi, na huyu bwana aliyekuwepo hapa haya anayasikia kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu wetu. Nenda kwenye Riyadh, nenda kwenye Sharh ya Riyadh, nenda kwenye Bulughul Marami, angalia hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na haya. Na hapa alipo anatamani mimi nikae hapa mpaka jioni, kwa sababu wale malaika hawezi kumfikia mpaka sisi tufanye nini? Wakifika wanamuuliza maswali matano. Ndugu zangu Waislamu, nimesema ya kuzungumza ni mengi, nisiwachoshe, tumeyasikia na sisi kuzungumza ndio fani zetu. Tukisema kuzungumza hapa tutafika saa 12 hayaishi, lakini kwa haya machache, wanasema maneno machache yenye kufahamika ni bora kuliko mengi mtu akabeba alafu asiwe ameelewa chochote. Nimalizie tu kwa kusema hivi, wafiwa wanatushukuru sana kwa kushirikiana nao, hawana cha kutulipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa. Tumetoka kwenye msiba huu, tutoke kwenye misiba mingine kwenda kusindikizana. Yawezekana hapa tukaondoka ikawa ni mimi nayezungumza, njoo nizike. Na mimi mara nyingi ninatangaza, Mwenyezi Mungu ninasema kufa kwangu ikiwa ni kheri nifishe tu, na kama kubaki kwangu ni bora watu wananufaika nibakishe, lakini kama kubaki hakuna bora kwangu, bora nife. Sasa tupende kufa kuliko kufanya nini? Usiogope kufa. Kuna watu wakiambiwa kufa pamoja na miaka 80 anaogopa, eti umenichulia. Wewe miaka 80 unakwenda wapi? Lakini bado na umri huu hajielewi, bado ni mshenzi, bado ni fatana, bado ni kadha wa kadha. Wewe mwanadamu, wewe ni mwanadamu tu, utake usitake. Ipo siku utageuka kuwa mchanga, tutakuwekea mchanga juu ya mwili wako na mwili wako utageuka kuwa mchanga. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya mwisho pamoja nasema ndio namaliza, bado ninazungumza. Kiongozi wangu mwenye eneo lake ameniomba niwafikishie Waislamu wana ujenzi wao pale wa msikiti. Kwa hiyo anawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa wote tuliokuwepo hapa, kwa kila mtu alipokuwepo ichukuliwe kofia, tupite mwenye 200.